Ni Gladys Wanjiru Mwangi, mimi niliathirika 207 208 huko Eldoret East Chembarusi. Na mimi vile tulikuja hapa tumekuwa na shida nyingi sana, hatupati hata hatupati vile, hatukai kama wale wengine. Kama manyumba tukikomboa tunafukuzwa na hata wanahuwa wanatudiscriminate. Na tunakumbuka kuna wakati tulikuwa tumekasirika kabisa, tukachukua vitambulisho zetu turudishe, kwa sababu tuliona sisi heri tupelekwe Dadaab kwa sababu sisi si kama Wakenya. Lakini wakati tulisikia ati ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anataka kuwania kiti cha upresident, tukajua ya kwamba atatusaidia. Hivyo tulizidi kumwombea akiwa Hague. Tulikuwa tunakuja tunaulizwa maswali na tunasema yote. Kwa hivyo kwa vile tu aliweza kuwa mshindi na tumekuwa tukifuatana na yeye. Ukitoka kwa kiti, tunakuomba utusaidie, utupe mashamba, kwa sababu mashamba ipo lakini wenye wanapewa ni wengine. Mimi hata nakumbuka kuna wakati tulikuja tukadanganywa, tukaambiwa mashamba iko. Kulikuwa kuna ito sijui wale hawa wa nini hawa colonial villages wakiondolewa. Nakumbuka ilikuwa inaitwa Kiadongoro. Tukaambiwa tujiandikishe, baadhi yetu tulijiandikisha. Mimi niliomba pesa kutoka kwa watu wetu huko mbalimbali, na vile nilipewa nikasema nitarudisha. Saa hii kuna ndugu zetu, ndugu zangu mimi hawanitaki kwa sababu niliwaitisha pesa nikapeana 15,000 ati napata shamba nitoke kwa kambi, kwa sababu nilikuwa kwa kambi ya IDPs. Hivyo naomba president wetu Uhuru Kenyatta, tafadhali usituache kwa shida. Sasa hiyo pesa mtu alichukua na akakula, na anajua bado nilikuwa nalala kwa makaratasi. Shida tumepata, watoto wetu wengine wamekufa. Kama wazazi wangu mimi niliwapoteza wote, wamekufa wakiwa hali maskini, na walikuwa na mali, walikuwa na mali zao. Hivyo tunaomba tusaidie, mashamba iko Laikipia, mashamba iko kila mahali, mashamba iko. Ututengee tu shamba moja, utupe tu tupate makao, ili tuangalie tuone kama hii shida itaisha, kwa sababu sisi si wavivu, tunajua kujitafutia, tunajua kufanya kazi. Na hata wakati tulifika Nyeri, watu wa Nyeri wanaweza sema ukweli. Tulikuwa tunaingia mashamba yao, tunalima, tunafua manguo, mpaka Nyeri ikawa kama seti, kwa sababu IDPs walikuwa tu wanatumiwa. Akiitwa anapewa pesa tu kidogo, anatumiwa vibaya. Ukikataa na kuuliza unarudi kambi kulala, utajisaidia na nini? Kwa hivyo tulikuwa tunafanya hiyo kazi kwa sababu hata mabasari hatukuwa tunapata. Wakipata IDPs zetu ni za kule, hawako wakitushughulikia. Hivyo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ukienda kustaafu, tafadhali tafadhali sikiza kilio cha IDP. Na tutaki tena kupata IDPs wengine. Ni kwa sababu wakiongezeka na ilhali sisi hatujasaidika, kwani sisi si wa Kenya? Hivyo tusaidie tafadhali.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Hai Wainaina. Hai, rĩu rĩ, IDP aya marenda gũthiĩ no njĩke live? Ah, okay.
Kuhĩrĩria inyuothe.
Inyuothe
Ũkani inyuothe.
Kai haha.
amwe moke thutha waku. Tigai gũikara.
Ũkai.
Kanitha ũyũ wĩtagwo atĩa? Kanitha ũyũ wĩtagwo atĩa?
Tikwenda gũtinda mũkĩgweta kanitha Church of Christ.
Ĩhĩ. Oh.
Tondũ nĩ handũ twagire harĩa tũgwĩka.
Kĩario nyita mic.